Dully Sykes wa kwanza amefungua hii Bongo Flava Honors. Yeye ndo anakuwa msanii wa kwanza. Nini ambacho ulivyosikia tu kwamba Dully Sykes ndo msanii wa kwanza kikaja kichwani kwako?
Nimependa kwa sababu ame relate na hiyo heshima ambayo amepewa yeye kufungua ili jukwaa, kwa sababu kama hilo jina linavyosema Bongo Flava Hana, kwa hiyo ni vizuri kumhana mtu kama Dully kwa sababu yeye kwenye aina ya Bongo Flava yake aliweza kufungua matawi ya vitu vingi sana na aina talent kibao baada ya yeye zilizaliwa, umeelewa? Kwa hiyo na sisi mtu kama mimi sijamind, nimefurahi kuona wao wanaanza Dully, acha aliamshe Dully alafu hao watu wengine watafuata. Kwa hiyo it was only right kumweka Dully kufungua hii shughuli nzima au hii siku ya heshima ya Bongo Flava.
So far kumekuwa na vijana wa sasa hivi ambao wapo kwenye game kurudisha heshima kwa marejendali ambao wamewakuta, imekuwa kama kuna ukakasi fulani hivi. Hiki kitu kimekuja kwa sasa hivi, unahisi kitarudisha heshima tena kwa wale wanamuziki waliofanya vizuri zamani au waliotengeneza njia Bongo Flava mpaka vijana waliokuwepo sasa hivi ndio wanapita hiyo?
Mi naamini kwamba hiyo heshima bado ipo, siamini kwenye huo ukakasi sana unless huyo mtu awe na kiburi chake tu binafsi, lakini tukizungumzia majority ya hao vijana, hiyo heshima ya hao waliotangulia before them ipo tena kubwa sana, labda haionekani kwa sababu ni mara chache pia, kama tulivyoanza kuongea huonekani. Kwa hiyo sometime kumuona msanii wa sasa anatoa heshima kwa like Mabaga Fresh ni ngumu unless uweze kupata hiyo moment ambao watakutana Mabaga Fresh na huyo msanii mpya, ndio utaona wao, kumbe hawa jamaa wanaheshimiwa kiasi hiki na huyu msanii. Kama hayo mazingira hayapo, ni ngumu msanii from nowhere aanze kusema unajua nini, mimi nawakubali sana Gangwe Mob. Inakuwa ngumu sana. Yeah, lakini heshima yao ipo, na ukiacha kwa wasanii wenzao ambao ndo wanafanya sasa hivi, tunazungumzia mpaka mtaani na vitu kama hivyo, bado walichokifanya ni kikubwa, kitaendelea kubaki na kitaendelea kuishi mpaka kesho.
So far nini ambacho kinakufurahisha sana unavyoiona hii industry ya sasa hivi inavyokwenda?
Nafurahia kwa sababu ni kitu ambacho sisi tuli pave way kwa sababu ya hiki kitokee. Sisi tulitengeneza njia kwenye zama zetu ambazo kulikuwa hakuna platform zote hizi ambazo zipo, zikiwepo platform kama za wewe na vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa hiyo tumefurahi kwamba zile njia ambazo tulifungua leo zinazaa matunda ya namna hii. Imetuchukua muda mrefu sana. Tumeanza hii game, mtu kama mimi officially nimeanza kitu kama 2001, kwa hiyo miaka 21, 22 kwenye game sio kitu kidogo. Inaonyesha jinsi gani kwetu imetunufaisha, tunaishi kupitia kipaji hicho tu, ukiacha na hayo maisha mengine, labda huyo amesoma ana kazi, kipaji hicho tu kimetusababisha tuweze kuishi miaka yote hii 22, Dully akiwepo mmoja wapo, na watu kama kina Sugu na Deiwaka, wao ndo walipave hiyo njia zaidi na kusababisha sisi kina Jmo tuamini kwenye walichokuwa wamekifanikisha wao, na sisi pia tumeaminisha hawa wa sasa hivi, na hawa pia watawaaminisha wengine. Kwa hiyo huo mlolongo na hiyo chain kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana.
Sawa sawa, nimefurahi sana kukuona brother Mo Famous. Bila shaka nitakuona kwenye
Hapo hapo katika kuwepo, baada ya kumsikia Sugu akisema kwamba anakuja na Deiwaka, heshima kwa wakongwe, anataka kurudisha. Wazo la kwanza kichwani kwako uliwaza nini baada ya kusikia hii kitu?
Nimeanza kuona akiwa na nia ya kufanya kitu kama hicho kabla ya hili hajalitangaza. Kama tunakumbuka mwaka jana alianza kusema kwamba anataka kufanya usiku wake alafu awashirikishe wasanii wakongwe wa zamani wenzake. Kwa hiyo nilianza kuona akiwa ana nia ya siku moja kuja na kitu kama hichi kwa kile ambacho yeye alikifanya, alafu baada ya hapo akaingia kwenye masuala ya siasa na kwenda kusaidia jamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uone namna gani unaweza ukajitafuta ili urudi na kuweza ku give back. Ameweza kujipata na hii ni nafasi nzuri kwake kuweza ku give back na kuweza kutuheshimisha, kwa sababu kama alivyoongea bwana mkubwa, majukwaa ya kina Dully na kina Jmo yamekuwa machache sasa hivi. Kwa hiyo vizuri likipatikana moja la kuweza kuwaheshimisha kama hili Linawapa nguvu hata hao vijana, kwa sababu na wao pia kesho watakuja kuwa wakongwe. Kwa hiyo majukwaa kama haya yakibaki yataweza kuwadumisha ambaye hata leo ndo anachapukia. In the next 10 years kama jukwaa hili litakuwepo, naye pia litamuhusu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina profit kubwa kwa wasanii wa sasa hivi na sisi ambao tulitangulia kabla ya wao.
Shukrani sana Sheikh.
Bwana, tunaendelea na kile ambacho kinaitwa yes,
Aendelee Sugu, njoo.
tuko live kwa utaratibu huu hapa na sasa hivi all the way kutokea Deiwaka. Deiwaka.
I told you, man.
Yeah.
Mungu kwa uzima, kama hivi tumetokea kwenye jambo letu.
Yes. Baada ya kusikia Deiwaka pamoja na Sugu anakuja na hii kitu, wewe kama mkongwe ulichukuliaje hili swala?
Yeah. Kwanza nilifurahi sana sababu najua watu wanakuwa na miss sometimes tukiwa mikoani, tukiwa wapi kwenye mitaani, kwenye issue zetu nyingine, unakuta watu wanauliza, "Hey, bwana mbona kimya sina nini na nini?" Lakini unaona kwamba hii time sasa hivi imekuwa labda ni ya hawa ambao sasa hivi ndio current wenyewe, lakini kwa hiyo kuja kama kitu kama hichi ambacho watu wa zamani wanapata nafasi, inawakumbusha pia watu wengi vitu vingi, na pia itaweza kuleta hiyo connection kati ya hivi vizazi cha sasa na hicho cha zamani, sababu tunavyokutana hivi, wanavyoona tunavyofanya, nao kuna vitu wanajifunza kupitia kwetu. Kwa hiyo pia kuna hiyo hatuachani hiyo gap hiyo. Yeah.
Vipi Mansuri, leo hii tutegemee labda surprise, umemsindikiza Prince, lakini kuna chochote ambacho pia wewe unaweza ukifanya ukiwa jukwani?
Anything can happen. Mapema kuzungumzia kwa sababu nikishasema tena itakuwa hivi na hivi, maana unajua tunaruka live na nini, itakuwa tena sio surprise, lakini watu wakae tayari.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Haina noma.
Bwana, kutoka kwenye game la hip hop anaitwa Mansuri.
Hello.
Yeah, got my brother.
What's up, what's up, what's up?
Noma sana.
Ehe, kama kawaida.
Eh, bwana shwari.
Naona hivyo lipuka eh?
Umeua, umeua.
Pamoja sana. Waka.
Kwanza kwa taarifa tu, mimi na wewe tunakutana mara ya tatu kwa wiki hii.
Mara ya tatu kwa wiki hii.
Mara ya tatu kwa wiki hii.
Noma sana. Ina maana tuna jambo serious.
Bwana, kuna jambo serious.
Safi sana.
Kitu cha kwanza ambacho mimi nataka nijue na Watanzania wataka kujua, kwa nini Dully Sykes amekuwa wa kwanza?
Dully Sykes amekuwa wa kwanza kwa sababu kati ya wakongwe ni mkongwe ambaye ameweza kumaintain kutoka kizazi old school kuja new school, bado yuko relevant. Kwa hiyo tukaona yeye atafanya vizuri sana kama atatufungulia hizi events, kwa sababu hizi events ni endelevu kama unavyojua, ni wanasema season 1 ni itaenda mwaka mzima. Kwa hiyo kutakuwa na ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hiyo tukaona hii ya kwanza atufungulie Dully Sykes.
Okay, na interview itakuwa kila baada ya muda gani?
Kila baada ya mwezi, kila baada ya mwezi, kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi tutakuwa na haya mazingira ya kuhave fun na msanii tofauti tofauti.
Kila baada ya muda. Tuambie swala la mwitikio kwa watu ambao wamefika hapa mpaka sasa, unauona mwitikio uko vipi?
Mwitikio mpaka sasa hivi ni fresh, ndio hicho tulichokitarajia na ndio maana tukaleta hapa. Haya mazingira ndio tulioyaandaa. Kwa hiyo so far so good. Ambaye bado hajafika anayetuangalia huko, a speed up kidogo aje, kwa sababu ndani ya dakika 5 shughuli inaenda kuanza. Unajua hapa concert kama nilivyosema ni tunataka turejee ule utamaduni wa mtoni. Concert kuanzia saa 3, artist anapanda masaa 2, saa 5 amemaliza, maximum saa 6 watu wanaenda viwanja vingine au wanaenda nyumbani kwa watoto. Yeah.
Sawa sawa bwana, tumekuona sana na kitu kinaitwa Deiwakaworld, Deiwakaworld, ulimwengu wa Deiwaka. Kuna watu wengine wakaniambia, wakanitonya, wakaniambia bwana, hiyo mbona kama ni lebo, wengine wakaniambia ah, hii ni kampuni ya kusimamia na vitu vingine kama hivyo. Tuambie ukweli kuhusu Deiwaka.
Deiwaka ni movement ya mtaa iliyoanza mwaka 99 baada ya kutoa nyimbo yangu mimi ya Deiwaka, ambao mimi nachukulia kama ile nyimbo ndo ilifungua milango, ile single ndo ilifungua milango katika mziki wangu. Kwa hiyo baada ya pale nikaona nitembee na Deiwaka kwa maana harakati mbalimbali ikiwemo kampuni ya kuandaa entertainment events kama hivi, na haijaanza leo. Nakumbuka mwaka 2004 tulifanya Hip Hop Summit pale Waterfront. Behind ile kitu ilikuwa ni Deiwaka. Of course wakati ilikuwa Deiwaka Entertainment, lakini sasa hivi tumei revamp, tunakuja kivingine, ndio maana inaitwa Deiwakaworld kwa sababu tuko everywhere in the world.
Kuna siku tutaona wasanii ambao mmewasaini chini ya Deiwaka.
Kwa sasa hivi plani yetu sio kusaini ma artist. Kwa sasa hivi plani yetu ni kusimamia mazingira ambayo ma artist waliokuwa signed watakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi zao. Yeah, kama kuandaa event kama hivi na kutafuta connection nyingine za kisanii.
Sawa sawa, mimi bwana.
Okay. Kutoka kwenye jukwaa la muziki mpaka kwenye jukwaa la siasa na kisha kurudi kwenye muziki. Kuna hustle ambazo zimepitika, lakini tunataka tufahamu ilikuwaje hasa ukaja na wazo hili baada ya muda mrefu.
Wazo hili nimekuja nalo ni simply baada ya kufanya ile concert ya The Dream Concert Serena, ambapo ilileta spark kubwa sana kwa wakongwe. Wakongwe wengi wakaanza kunicheki, Tunafanyaje sisi tuko huko tunafanya hivi, lakini bado tunaweza tukafanya hii kitu. Ikawa kwamba twende tour, lakini ikawa haiwezekani kwa sababu muda hamna. Kwa hiyo nikasema kombe ile vibe ya Serena isipotee na heshima aliyotupa Mheshimiwa Rais isipotee, basi ngoja tutafute namna ya kuiendeleza. Ndio nikabuni ili jukwaa, nikapeleka kwa timu yangu Deiwakaworld, tukaboresha. Ndio leo tuko hapa tunazindua kwa mara ya kwanza, na tuna hope itakuwa ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nia ni kwanza kuwaheshimisha wakongwe. Ni kama wanasaulika, hawana platform sana mpaka aitwe kwenye either fiesta au mziki mnene au kwenye events. Lakini sasa pale anapiga nyimbo moja mbili. Sasa kama kuna shabiki wake ambaye anamkumbuka hawezi kulizika pale. Kwa hiyo tukaona tuwekee kitu kama hiki ambapo shabiki wa Dully atakuja hapa atamuona Dully kwenye stage kwa masaa mawili. Lakini pili ni kutaka kuheshimisha mziki wenyewe Golden Era. Tatu kutaka kuwapa mashabiki wa zamani wa Golden Era sehemu ya kwenda, kwa sababu mambo mengi labda masikioni kwao ni mapya, show zile walizokuwa wana enjoy zamani hawazioni. Mimi unakuta nilivyotoa nyimbo Deiwaka mwaka 99, labda kuna mtu wakati alikuwa darasa la 7 au form 1, lakini leo ni daktari, ni mkurugenzi, ni meneja somewhere, hana sehemu ya kwenda kukumbushia zile vibe. Kwa hiyo tumeona tuwawekee hizo katika mazingira ya hapa. Lakini pia tunaamini kwamba hizi event zita connect mashabiki wa sasa, kwamba watapata sehemu ya kuona wakongwe wanaowasikia wanafanyaje mziki na vitu kama hivyo. Lakini vingine other than that, unaona hapa ni mixed audience. Kuna audience ya kimataifa iko hapa, nazo ni connection. Mimi naamini katika connections, sio kubadilishana business card na nini.
Kwa kumalizia, Mbeya kuna vipaji vingi sana mheshimiwa, na vinakuwa vinatoka kwa awamu, sometimes tunakuwa kimya.
Yeah.
Kuna mpango wote wa kuja kuvinyanyua vipaji vya Mbeya?
Unajua nilishafanya kazi ya kunyanyua individuals toka kina Van der Sela, sijui kina nani, ni kunyanyua mtu mmoja mmoja. Sasa hivi mimi sinyanyui mtu mmoja mmoja au siangalii sana mtu mmoja mmoja. Naamini kwamba nguvu niliyokuwa nayo inaweza ikatumika kusaidia industry yenyewe na sio kusaidia individuals. Kwa hiyo ndio maana unakuta nakuja na vitu kama hivi ambavyo ni maalum kwa ajili ya kusaidia industry. Hii haina maana kama individual akija na plani yake tutashindwa kumsaidia hata mawazo, tutamsaidia. Lakini as of kazi za day to day za Deiwakaworld zitakuwa zaidi kwenye kusaidia industry kuliko kusaidia individuals.
Sawa sawa bwana, mimi nakushukuru sana. Bila shaka tukua bonge moja la show humo ndani.
Haya, na mimi ndio host, I'm going in now.
Bwana, umemsikia Sugu amezungumza kwa upande wake kuhusiana na kile ambacho kinaenda kufanyika. Inaitwa Bongo Flava Honors kwa mwaka 2023, tunaweza kusema ni msimu wa kwanza na hii ndio show ya kwanza ambayo anaifanya, anaitwa Dully Sykes kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi sana kukuona.
Okay, the same.
Nini kikakufanyisha mpaka kusema yo inabidi niende leo kwenye Bongo Flava Honors?
First of all, nilivyosikia honors, nikasema ni kitu kizuri. It was a good initiative. Lakini secondly, I think it's time the legends wapate ile respect they deserve. Nadhani jana niliongelea kwenye redio, nilisema kwamba business is business, but respect pia lazima iwepo. Hawa watu wamefanya kazi sana kwenye hii industry kufungua milango kwa wengine. So it's time and high time wale ambao ni madogo tunawaita waelimishwe, wajue umuhimu kwamba kuna watu wame battle for them to come. Wao sasa hivi mziki ni rahisi, wanapenya tu, they don't even have to think about anything. So kuna kazi imefanyika before ambayo they were not there, and it's not their fault kwa sababu wako wadogo, but they were inspired by these people. So I think hicho ndo pia kimenihamasisha na pia kusupport, because Dully ni mtu ambaye mimi mwenyewe nilivyoanza mziki ni mtu alinipokea kwa mikono yote miwili. So yani it wasn't even something to think about. Na kwa vile I happened to be in the country, nikasema yani huu ndo mtoko wangu wa kwanza toka nimefika.
Kwa mwaka huu?
Yeah, yani toka nimefika Tanzania. So when I was here I was like, ah, kuna event gani ambayo naweza nika attend and I feel that nime make a difference, because me being here I make a difference by showing kwamba I support, na mimi nakuwa mmoja wa wadau walo show up, and people be like, ah, Nur the Light alikuwepo pale and she was there and stuff like that.
Kumekuwa na kuchukulia sana poa hawa wasanii wakubwa. Sio kwa vizazi vya sasa hivi vinavyofanya muziki, lakini hata vizazi vya mashabiki vinavyoshabikia huu muziki sasa hivi. Nini ambacho unaweza kuwaambia?
Nadhani ni kutokujua, ignorance. And ignorance always inazaa ujinga. You understand? Ambayo ignorance ni ujinga, but I think it's high time waelimishwe, wajielimishe pia wenyewe, because it's their own responsibility kujua. Sio unamwona msanii tu unamchukulia poa kwa sababu haitwi fulani au fulani, au sio generation yako uliokuwa nayo. So I think it's high time waelimishwe, wa do their homework and search and understand kwamba hawa watu ni wamefanya kazi kubwa. So I think hiyo kuchukulia poa ni ile kuto kujua ndo kinawafanya wachukulie watu poa. And because Watanzania wana uvivu wa kusoma na kujielimisha wao wenyewe kujua, kwa sababu ukimwona mtu, go and find out. Yani it's not so hard kuanza kudig a little bit, lakini wao wanapenda kudig umbea
Umbea huu.
instead of digging facts ambazo they are very very important kujua kwamba Dully ni nani, katokea wapi and stuff like that. Yeah.
Historia zimekuwa ziandikwi Tanzania, historia za watu maarufu, watu waliofanya vitu vikubwa, sio kwenye mziki tu, hata kwenye siasa, kwenye jamii na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini tunakuwa na huu utamaduni? Nini tufanye ili tutengeneze mizizi ambayo ni mizuri, hasa katika kuwakumbuka wale ma legend na wale wakubwa ambao tayari wamekwisha pita kwenye game?
I think hata mimi kama msanii na my own responsibility kuongelea historia yangu, but also media ina responsibility ya kuongelea historia ya wasanii. Wasianze tu 2019, 2018, but waanze toka mtu kaanza historia yake. Sometimes it's very, naweza nikasema disappointing, unajikuta unaenda kwenye interview afu mtu hata hajui single yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje. So it just goes to show hata wale walioko kwenye sehemu ambayo they can elimisha people are now doing it. So that's the thing. I think ni hicho wanahitaji tu ile kwamba sio sisi tu, yani hata sisi pia sasa hivi kuna mitandao, you can have your own website pale unaweka kitu chako, mtu anaona, so at least anapata ile historia kuhusu wewe, anapata background kuhusu wewe, anapata vitu kujua wewe umefanya vitu gani, nyimbo zako zinaitwa nini, vitu kama hivyo. I think tulikuwa tumechelewa due to elimu. Again, it's an industry ambayo imekuwa very fast, but kuna vitu vingi bado tuna mapengo ambayo tunahitaji kuyaziba, and it will take time, but I think we need to teach each other, so we need seminars. Tunahitaji vitu kama hivi ambavyo vinaonyesha umuhimu wa kujua nani ni nani na kashafanya nini kwenye mziki wetu.
Sawa, kwa kumalizia tu kidogo, umekuwa nje ya Tanzania kwa kipindi fulani, lakini nataka nijue kitu kimoja.
Yeah.
Mziki wetu sasa hivi upo katika same track na industry zingine huko nje?
No, I wouldn't say that. Nitakuwa mwongo. Jana nimeongelea hii kwa yani nani urefu zaidi. We have work to do, to be honest, but haisemeki kwamba hatuwezi kufika. So I think we need to change our mindset kama nilivyosema jana, this is a movement. We need to have a common goal. Nikisema common goal, lazima wote tuwe na lengo pamoja, na sio tu wasanii, hata mashabiki. Haya mambo ya team nini, team nini, I was gonna say F it. Yani, it's time that we understand tuna a common goal ambayo wote tunatizama kule na wote tunalenga kule. So we are 60 million people. What is it not to be done ambayo hatuwezi kufanya? But kwa sababu ya hizi na manani nini fitna na nini na nini, ehe. Kwa hiyo problem inaanza hapa. Sisi lazima tubadilike hapa, and then sasa kule nao wataona sasa, wana upendo, wanasapotiana. Alafu pia mashabiki wetu waanze kununua mziki, tuanze kusikika. We need lobbyists. Nikisema yani ma DJ nje pia waanze kupiga mziki wetu, waanze kupeleka kwenye maclub za wenzetu ili upigwe. That's the only way.
Sawa, asante sana. Bila shaka utaenjoy, nimefurahi sana kukuona.
The same.
Basi tutakutana humo ndani.
Haya, take care.
Sawa, asante sana.
Umependeza.
Asante hata wewe pia. Bwana Bongo Flava Honors, moja kati ya watu ambao wamefika hapa, tuko naye hapa.
Yes.
Inakuwaje mzee wangu?
Sasa fresh, poa poa.
Eh bwana, kwema?
Kama kawaida.
Niambie, imekuwaje mpaka ukasema leo lazima nifike kwenye hii show?
So hii ni happening kwetu sisi because kwanza tumependa kufika hapa.
Ndio anakuwa wa kwanza kuperform kwenye hii stage. Wewe nini ambacho ulifikiria?
Oh, so nilifikiria kwanza Dully Sykes ni mtu mkubwa kwa sababu ndo pia ameongoza Bongo Flava. Bongo Flava kufika hapa is still ndo yeye amekaanza kuimba, ameanza kuimba. So Bongo Flava ndo akaanzisha yeye. Sasa kwa ndio maana imetufanya sisi kufika hapa.
Nini ambacho unatamani kuambia vijana ambao sasa hivi wanakuangalia lakini ambao wanauchukulia sana poa mziki ambao umepita?
Kwanza mziki wa zamani mzuri. If ukiusikia mziki wa zamani until now, tofauti tunaiona tu kwamba mziki wa zamani mzuri, of course wasanii wazuri, Dully Sykes mwanamuziki mzuri bro. Hapa mimi hapa nipo kitambo ujue, hapo na kuwepo sometimes nini na meet na watu tofauti, umeelewa eh? That's why na watu wananiona, umeelewa eh? Hapa kuna mziki mzuri na Dully Sykes ni mwanamuziki mzuri. So tunapenda sana Bongo Flava iliyopita kuanzia kina Mbidogi zile, unajua Dully Sykes mwenyewe ndo kaanzisha kuimba, umeelewa eh? Jux na watu wengine wengine wakina Mbidogi na unajua eh? Wakina nani, watu wasanii wengi wazuri wapo, yeah. So Dully Sykes ni mwanamuziki mkubwa ujue. Yeah, ndio maana tupo hapa.
Sawa bwana, nakushukuru sana.
Yeah, thank you.
Asante sana.
Ndio.
Bwana, Bongo Flava Honors ndio hii hapa inaelekea kuanza muda si mrefu kutokea sasa. In fact tayari kwenye stage anayesikika hapo ni Sugu, yeye ndiye ambaye atakuwa host kwa siku hii ya leo, na tayari naona bendi tayari imekwisha kaa hapo, lakini pia mashabiki ama wale ambao wamekuja kwa ajili ya kutazama kile ambacho kinaendelea nao, naona bendi ndo kama ifuatavyo inaendelea na kupiga mziki mzuri kwa siku ya leo chini ya Deiwakaworld. Ehe, yes, moja kwa moja tunaenda kwenye show. Tayari watu wanaanza kusalimia, lakini pia mashabiki nao tayari wamekwishaanza kuzungumza kwa upande wao.
Kwa sababu Paisha hapo ana ofisi. Nitawapa story. Juzi nimechukua usafiri somewhere kwenda ninapokaa, nikasahau simu kwenye gari. Kusahau simu, nikaja kugundua ile kampuni ya ile app, kumbe hawana hata ofisi Bongo, hawana hata helpline Bongo. Nikajiuliza kama ningekuwa nimemweka Shoni kwenye gari kwamba apelekwe shule alafu gari imepotea, ningepata wapi msaada? Ya gotta go to Paisha app. Yo, Paisha app wana ofisi, wako vizuri na kila kitu, sio? Sasa hatua inayofuata, naomba bendi ikae kimya kabisa, nisome historia kidogo ya mkongwe Dully Sykes ambaye tunamheshimisha usiku wa leo. Hii inabidi nisome neno kwa neno. Abdul Abi Sykes, aka Prince Dully Sykes, aka Mr. Misifa, aka Mr. Bongo Flava, Baby D Anton, Mr. Handsome na majina mengine mengi, isipokuwa mimi kuna jina moja tu ninalomuita Super King Asta. Hatari kabisa dogo. Dully Sykes alizaliwa Disemba 4, 1980 Kariakoo, Dar es Salaam. Ni mjukuu wa mmoja wa waasisi wa harakati za kwanza kabisa kuanza vuguvugu za kudai uhuru wa Tanganyika, marehemu Mzee Abdul Wahid Sykes. Kwa wale wanaofuatilia historia wanajua hiyo. Prince Dully Sykes alianza muziki akiwa na miaka 5 tu, ndipo familia iligundua kipaji chake cha kuimba. Na hatimaye alianza muziki rasmi mwaka 1999 ambapo alikuja na hit single ya kwanza iliyojulikana kama Julieta, na baadaye akaja na hit kama Salome, Lea, Nyambizi, Historia ya Kweli, na nyingi ya nyimbo zake zinatokana na historia za ukweli. Mwaka 2002 Dully Sykes alitoa albamu yake ya kwanza iliyobeba jina la Historia ya Kweli.
Mwaka 2003 akaja na album aliyoita Handsome, na mwaka 2005 akaja tena na album aliyoipa jina Hunifahamu. Dully Sykes ameshirikishwa kwenye nyimbo nyingi zilizohiti kitaifa na kimataifa, ikiwemo Nimechezea Bahati ya Money X, Please Forgive Me ya P-Funk. Pia ameshafanya kolabo na wasanii wengi wa sasa kama Ommy Dimpoz, Harmonize, Diamond Platnumz na wengine wengi ambao wametengeneza hiti zinazotamba mpaka leo, na anaenda kutupigia hapa leo. Nyimbo zake zimeingizwa kwenye compilation ya albums zaidi ya 10 hapa nchini na kimataifa, ikiwemo single yake iliyotamba ya Handsome ambayo iliingizwa kwenye compilation ya African Rebel Roots, Reggae and Dancehall chini ya lebo ya kimataifa Out Here Records. Prince Dully Sykes ana credits kubwa kwa kusaidia keria za wasanii wengi ambao ni wakubwa hivi sasa hapa nchini, akiwemo Marioo, Shetta, Miss Nandy, Ali Kiba, Chidi Benz, Mr. Blue, Young Dee, Keisha na marehemu producer Pancho Latino. Hawa wote na wengine wengi wamepita kwenye mikono ya Dully Sykes kwa namna moja au nyingine walipokuwa kwenye safari yao ya kutafuta muziki. Dully Sykes ni legend ambaye ameweza kudumu kutoka old school mpaka sasa new school, akiwa bado ni star mkubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Dully Sykes ni mmoja wa waanzilishi, yani pioneers, na ni one of the founding fathers wa muziki wa Bongo Flava. Ni msanii mwenye kipaji cha hali ya juu cha muziki, mwenye uwezo wa kupiga vyombo vya muziki karibu vyote, kuanzia gitaa, drums, keyboard na kadhalika. Dully amewahi kupendekezwa, yani kuwa nominated kwenye tuzo za muziki za Tanzania, yani Tanzania Music Awards maarufu kama Kili Awards, kwa mara kadhaa kwa miaka mingi mfululizo. Dully sasa anamiliki label studio inaitwa Dhahabu Records na bado anatoa hits, na hata sasa ana nyimbo mpya inaitwa Muntata. Majina ya Dully ya nyimbo zake Muntata, Nyabingi. Noma sana. Na huyu ndiye mkongwe Prince Dully Sykes ambaye leo tunamheshimisha kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors, na tunatambua rasmi mchango wake kwenye muziki na lifestyle ya Bongo Flava. Na tunafanya hivi katika kipindi hiki tunachoadhimisha na kusherehekea mafanikio ya muziki huu ya zaidi ya miaka 30 sasa. Prince Dully Sykes is a legend. Shukrani za dhati kwa washirika wetu katika programu hii, Alliance Francaise na management yote, mdhamini wetu Paisha App na management yote, pamoja na Brooklyn Media, Rachel's Choice Events na kampuni ya Gig Tech. Hawa wote wamesaidia kunakshi eneo la shughuli, na zaidi tunawashukuru wapenzi na mashabiki wote wa muziki wa Bongo Flava mliopo hapa na wanaotufuatilia kote ulimwenguni. Tafadhali endeleeni kutusapoti na sisi tuendelee kuwapa burudani. Asanteni sana. Sasa basi, mimi kama hosti na kazi pia ya kutesti mitambo kabla sijamleta artist. Hiyo ni story rasmi tu niliyosema kuhusu Dully. Lakini katika yani leo na Dully ni wa kwanza kuja hapa pamoja na nafasi yake kama star ambaye ameweza kumaintain kutoka old school mpaka sasa hivi, lakini pia nilitaka nimlete hapa nimchambe kwa sababu mimi na yeye amenisumbua sana maishani. Dully sikutambulishwa na mtu. Nilikuwa nimetoka zangu Ulaya, nakumbuka 99, 98 something. Nimetoka zangu Mamtoni. Niko crib ghetto nimekaa, nikasikia mlango unagongwa. Mara kakaingia kajamaa. Kukacheki, we nani? Mimi Dully. Ah, Dully Sykes. Ah, ndio wewe mwana, karibu. Mkononi ameshika CD ya Elvis Presley. Sasa mimi nishatoka mtoni hapo, ma Elvis Presley najua, wakati huko huko bado. Kwa hiyo kumcheki tu mchizi ana CD ya Elvis Presley, nikajua Dully ana kitu ndani yake na ana exposure kubwa ya muziki na atafika mbali. Here he is today, Dully Sykes tunamheshimisha.
Baada ya hapo sasa nikaanza kwenda naye tour. Tour ya kwanza tulienda naye Arusha. Toka hapa na Costa fika pale tulikuta daraja limevunjika pale. Dully hajawahi kusafiri mbali, kazaliwa Kariakoo, akienda mbali kaenda sijui wapi, Ilala na kurudi. Tumefika kule daraja limevunjika, Dully anataka kurudi. Inabidi kazi ya kumbembeleza twende. Kazi ni baada alipofika Arusha, ndugu zangu. Akaonja mambo ya Arusha. Akaonja mambo ya Arusha. Dully ilikuwa ni kesi, kila siku anapotea nyumbani. Na akipotea nyumbani mama yake simu ya kwanza kama Dully, sijui kama amemleta Maza hapa leo, itakuwa Maza awepo hapa leo. Akipotea simu ya kwanza kwangu, yuko wapi? Sasa wakati ule sio kama sasa hivi kumtupia kwenye magrupu ya WhatsApp. Kuna time ilikuwa inabidi unamtafuta physical. Kuna one time ilibidi nimfuate Tanga. Nikamkuta amefungiwa na dada mmoja ghetto, ikibidi nimchomoe kinguvu, nikamtia kwenye Honda kumrudisha Dar es Salaam kwa mama yake, mama yake asiniletee lawama. You right tonight? Ah, yeah. What's going on, Dar es Salaam? Have you ever seen a live show before? Something mixed up, something like rock and rock, something like metal with a band and the singers. Uh-huh. Leo, let's go. Sing, sing. Uh-huh. Yeah. Nani? Nani? Uh-huh. Nani? Uh-huh. Yeah. Ah, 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 ah. Wananiita Mr. Two kwa jina lingine Sugu. Sugu mtu wa vurugu. Wengi sasa wanakubali mimi ni dume la mbegu, yani nipo ambaye nipo. Na hata sipokuwepo sauti yangu itakuwepo. Nataka kuwa kama Tupac, itikadi zangu nazieleza kwenye mic. Napata matatizo natatua bila chuki. Shukrani za dhati kwa mashabiki. Mwanzo nilikataa mliponiita superstar, lakini sasa nakubali, siwezi tena kukataa. Napita sehemu nyingi, nakutana na watu aina nyingi, mara nyingi wanauliza maswali mengi, wengine wananiuliza eti kama navuta bangi. Nakataa kujibu maswali yasiyo na msingi sababu na mambo mengi. Kila siku kwenye ziara kama rais, hata mama anajua mimi ni mtu wa mitikasi la tubasi, ili wamezikamata watu nuksi, na ndipo longolongo inapojimiksi na fiksi. Ha! Dawa ya mabishoni kwa bisho zaidi yao. Sugu na baribari mbele yao, napata message kwenye simu toka kwa watu wao. Mimi ndo Sugu. Hata mtoto wa demu wangu aliniita Anko Sugu. Ah, ah, ah. See? Aha. Yeah. Nani? Aha. Yeah. Nani? Aha. Yeah. Sugu, najua matatizo zaidi yako, hata kama ni mtoto nimepata zaidi yako. Sinaone brother man kwa kuwa niko na mkoko, choko tazima zako, kasheshe zangu zito hautaweza peke yako. Dar es Salaam bongo yangu, wakopi machizi wangu, kwa Kote kule mliko, naomba mwite jina langu. Napata flagi kila nakopita, hata watoto wadogo wakiniona wananiita na naitika bila kusita. Nikiamua kukomaa mpaka promota na data, popote heshima ilipo, hapo ndipo mimi napenda niwepo. Sauti yangu kwenye maiki inasambaa kama upepo. Narudia kusema tena, muziki ni kazi yangu. Naombea kwa Mungu mashabiki wangu na ma MC wote ambao ni kama wadogo zangu. Kuna kitu kimoja watu wengi hawajajua, huwezi kuzuia mvua. Sugu ni kama mvua, kama nanyesha nanyesha. Kama balozi kwenye chati napandisha, wananiita Sugu. Masela wote sema Sugu, oya Sugu, mambo namna gani Sugu? Na siwezi kukataa kuitwa Sugu wakati mimi ni Sugu. Na siwezi kukataa kuitwa Sugu wakati mimi. Aha. Yeah. Nani? Sugu. Aha. Yeah. Nani? Aha. Yeah. Now stop, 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 stop. Now, I want to give you one by one. Singing. Let's go, sis. Little mama. Sing for the crowd. Sing. Nani? Uh-huh. Clap your hands, y'all, for little mama. Here we go, here we go, here we go. Who's next? Sing for me, little mama. Let's go. Ho! Uh-huh. Nani? Yeah. Uh-huh. Clap your hands, y'all. Now, to my boy. Uh-huh. Yeah. Nani? Clap your hands, y'all. Uh-huh. Yeah. Anatisha, tishi. Noma, sio noma. Yeah. Now, give me some keyboard, yo. Give me some keyboard. Namtestia mitambo duli, yo. Give me some keyboard. Everybody is down. Give me keyboard, give me some keyboard. Clap your hands for keyboard, man, yo. Who's next? Who's next? Who's next? Who's next? Give me some bass line, yo. Give me some bass line. Everybody down. Let me have some bass line. Yeah. Wanakuita Sugu. Wanakuita Sugu. Clap your hands for bass man, yo.
Everybody down. Everybody down. Hands for Thomas, yo. And now everybody down. I want to hear some drums rolling. Give me some drums, yo. Everybody down. Clap your hands for drum, my boy. Now everybody, let's go. Sing, sing. Danny. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Yeah. Nani. Like Michael Jackson, yo. Thank you very much. Nilikuwa na test vyombo. Sasa everybody get ready kwa the man of the minute, the man of the night. Na mnyanyua kumleta kwenu Prince Dully Sykes. Naona watu wengi wanaangalia gear yangu, sio Deiwakaworld. You see, street gears. Kwa mlio kuwepo hapa zinapatikana pale. Unapoingia tu pale kuna store, ngoma zinapatikana Kapelo, nationwide, tutataja maeneo mengine. Ladies and gentlemen, Dully Prince Dully Sykes on the stage tonight to entertain us. That's my man, Dully Sykes in the building. Tulushe mwanangu, tulushe.
Mambo vipi? Est-ce que ça va? Tupo tayari kuimba eh? Tuimbe pamoja, tucheze hapo hapo nini? Julieta, nakupenda kwa dhati, lakini majirani wanachombeza. Na pia kwa Mola ake Mungu sikuachi. Julieta, nakupenda kwa dhati, lakini majirani wanachombeza. Na pia kwa Mola ake Mungu sikuachi. Penzi letu la ndo liko pale kwenye Julieta, nakupenda kwa dhati, lakini majirani wanachombeza. Na pia kwa Mola ake Mungu sikuachi. Penzi letu bado liko pale kwenye chati. Julieta, nakupenda kwa dhati, lakini majirani wanachomeza unafiki. Na pia kwa Mola ake Mungu sikuachi. Penzi letu bado liko pale kwenye chati. Nakupenda mpenzi, Nandi, nakutaka mpenzi. Aha, aha, aha. Aha, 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 Yes, yes, yo, kill them waiting, no, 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 no. No, kill them waiting, no, no, no. Napata sifa nyingi kwa madem, na wapa autograph contact zangu na namba za simu. Hey yo, Dully mwenda wazimu, na na no. Napata sifa nyingi toka kwa madem, ukitizama pia kwa mamen. Flagi na pepe ya kote town mpaka kule zero. New Jack, Flat Family, Temeke Kinondoni, Lala Dane wala kote na tawala. Katika fani hii mimi so, masela na madem wanapenda mimi vile navyo flow. Also known as Mr. Misifa, ni Prince Dully Sykes katika hii fani mimi natisha, atajifanya bingwa na funika. Piga basi 4596660. Twende, nasifiwa kwa mapenzi na madem, kila kona sasa wananiita. Nasifiwa kwa mapenzi na madem, kila kona sasa wananiita. Na ninavojishebedua kwa pose, wanapagawa mpaka wananiita. Na ninavojishebedua kwa pose, wanapagawa mpaka wananiita. Nasifiwa kwa mapenzi na madem, kila kona sasa wananiita. Nasifiwa kwa mapenzi na madem, kila kona sasa wananiita. Na ninavojishebedua kwa pose, wanapagawa mpaka wananiita. Na ninavojishebedua kwa pose, tunafananishwa na masta wa chimba chumba na shanga. Dole Sykes, Mr. Chicks, do that, stop breaking down, down, down. Mwili mzima nimelipuka bwana, nimejipiga pamba brain brain style kama piggyback. Katika fani mimi nipo fit, wacha nikupe verse mama basi wenye fa hey. Beka waleteni mona tudo kama kawaida club, sisi wote ni watu wa fujo, wanakomesha kadawa wanaojifanya wanaleta ushindani na ila la yako nipo na nitazidi kuwepo, labda wada washawishi hey, ha, hey, adonipe baba I say nataka twende discotheque wa ya mama tuenjoy hey, Radio Stabei kila Sunday ndipo Slipway Club Belika na Spalde California Saturday. Hey! Let's go! Twende. Nasifiwa kwa mapenzi na madem. Skumi! Kananita! Nasifiwa kwa mapenzi na madem. Kila kona sasa wananiita. Na ninavojishe menu kwa poza wanapaka wabaka wananiita. Na ninavojishe menu kwa poza wanapaka. Rio! Yes, yes, yo, tell them waiting now, no, no, no. No, tell them waiting, no, no, no. Napata sifa nyingi kwa madem, na wapa autograph contact zangu na namba za simu. Hey yo, Dully mwenda wazimu, no, no, no. Napata sifa nyingi toka kwa madem, ukitizama pia kwa mamen. Flagi na pepe ya kote town mpaka kule zero break. You Jack, Flat Family, Temeke Kinondoni, Lala Dane wala kote na tawala. Katika fani hii mimi so, masela na madem wanapenda mimi. Also known as Mr. Misifa ne Prince Dully Sykes katika hii fani mimi natisha, atajifanya bingwa nafunika, piga basi 4596660 tanipata, nasifiwa kwa mapenzi na madem, kila kona sasa wananiita. Oh lolo mama, wanapagawa mpaka wananiita. Oh lolo lolo, wanapagawa mpaka wananiita. Yelele mama, wanapagawa mpaka wananiita. Nami. Thank you. Thank you. Oh, tunaendelea mbele. Nanyanyasika na wale, sina hata la kukwambia. Nipata shika za Kwale, Jenga nyumba simjui hata dalali, labda na mie nikapange chumba. Waweza kuwa na wake wengi, lakini chakula kisikupige chenga. Waweza kuwa na mapesa kama mengi, lakini pia usikumbuke kujenga. Mimi tangu nazaliwa nimelelewa kwenye nyumba, na kujenga ni majaliwa, baraka zake Muumba. Nanyanyaswa kwa nyumba nyumba nanyanyaswa kwa nyumba nyumba wamezidi kunisema eti kisa sina nyumba wanazidi kunisema leo wewe utashuka, kesho mwenzako atapanda, na familia nayo itakususa kama hauna hata kibanda. Maisha siyo kuchekana chekana, imebidi kujifunza we, na wala siyo kusemana semana, kwani sisi wote chakula cha funza. Waweza kuwa na wake wengi, lakini chakula kisikupige chenga. Waweza kuwa na mapesa kama mengi, lakini pia usikumbuke kujenga. Mimi tangu nazaliwa nimelelewa kwenye nyumba, na kujenga ni majaliwa, baraka zake Muumba. Nanyanyaswa kwa nyumba nanyanyaswa kwa nyumba wamezidi kunisema kisa sina nyumba wanazidi kunisema kisa sijajenga nyumba. Leo wewe utashuka, kesho mwenzako atapanda, na familia nayo itakususa kama hauna hata kibanda. Maisha siyo kuchekana chekana, imebidi kujifunza na wala siyo kusemana semana, kwani sisi wote chakula cha funza. Waweza kuwa na wake wengi, lakini chakula kisikupige chenga. Waweza kuwa na mapesa kama mengi, lakini pia usikumbuke kujenga. Mimi tangu nazaliwa nimelelewa kwenye nyumba na sijui ya nani, na kujenga ni majaliwa, baraka zake Muumba. Nanyanyaswa kwa nyumba nanyanyaswa kwa nyumba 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 wamezidi kunisema kisa sina nyumba wanazidi kunisema. Hey! Banana Zorro, thanks for coming bro. Wamezidi kunisema, wanazidi kunisema. Hapo vipi?
Hiyo yenyewe baba, nyumba tu, nyumba tu ya nyasi.
Pate mitikasi sasa nimezipata, basi wacha niweke post. Bongo Flava naiweza kuicheza na Bongo Flava naipenda, inanifanya kila siku mina Bongo Flava eh eh. Bongo Flava we mama we sema wewe we mama Bongo Flava sema wewe we are wayo we are wayo we are wayo wayo we are sema ah wayo we are wayo we are wayo wayo. Ah, asante Barikipanga kwa kunipa mic. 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 Chezesha jipinde, fanya wainama wainuka ipinde, fanya wainama, chezesha jipinde, fanya wainama wainuka ipinde, fanya wainama, cheze. We, chezesha jipinde. We, chezesha jipinde. Mama, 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 sema wayo. We are wayo. We are wayo. We are wayo. Najua una pesa na umedata nami, oh, nachokomba sugar mami, upunguze wivu nami sugar mami. Atakuja Macd hapa siku moja. Ah, wapi Johnson Lukaza? Ngoma yako hii mzee wangu. We Johnson Lukaza. We unifahamu sikufahamu we dada, iweje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu we dada, keti chini kisha unihadithie. Unifahamu sikufahamu we mama, iweje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu we dada. Unifahamu sikufahamu we mama, iweje leo nipakazie, kumbuka mapenzi. Ungeniambia kuliko kunipakazia, tumegombana na mama watoto wangu, yote dada kwa ajili yako. Umetumwa na nani? Au nieleze unataka nini? Unifahamu sikufahamu mama, iweje leo inipakazie, iweje leo nipakazie. Unifahamu sikufahamu we dada, unieleze. Unifahamu sikufahamu, iweje leo nipakazie. Niambie sasa unachotaka nini, nieleze tulionana wapi? Roho yangu waisononesha, kwa nini hutaki kusema? Sura geni sikufahamu wewe, nieleze tulionana wapi? Siwezi kusema Nguvu zimekwisha, na mie unachotaka nini? Siwezi kusema, nguvu zimekwisha, na mie unachotaka nini?
Unifahamu, sikufahamu we dada, iweje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu we dada,
Keti chini kisha unifahamu, sikufahamu,
unifahamu, sikufahamu we dada, iweje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu we dada, keti chini kisha unihadisie.
unifahamu, sikufahamu ema, iweje leo nipakazie, unieleze,
Unieleze kwa kirefu we dada, keti chini kisha unihadisie.
Unifahamu,
Unifahamu, sikufahamu we dada, iweje
leo nipakazie, unieleze,
unieleze kwa kirefu we dada, unihadisie.
keti chini kisha Misaada wa mapenzi ya watu, nyoka mwenye sumu kali,
Sikufahamu unifahamu dada,
unameza kama chatu wenda kutembea mbali.
sikufahamu unifahamu dada,
Mizani wa mapenzi ya watu, nyoka mwenye sumu kali mama,
sikufahamu unifahamu dada,
unameza kama chatu wenda kutembea mbali.
sikufahamu unifahamu dada.
Rumba Johnson Lukasa, Scooby, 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 Data, data wa Ngozi, sikufahamu we dada, unieleze. Shukran, shukran. Jamani, naomba kutambua uwepo wake Mheshimiwa Mbowe. Shukrani kwa kufika Mheshimiwa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Yeah. Wimbo unaitwa Maria. Nakaya, Nakaya. Naomba sikia Maria. Sikia Maria. Ashuka. Nimefika Meri sitoki. Oh, nichemshie supu Mama Maria. Chukuchuku tasi samaki. Oh, nipe mazotojo Mama Maria. Aha, twende China Shanghai kwenye miji yao, tufike Bangkok ya Maria. Twende India Mumbai, tufike Hong Kong pia Maria. We Maria we Maria oh Maria we oh Maria.
Mumbai, tufike Hong Kong pia Maria, we Maria we Maria, oh Maria we, oh Maria. Ah, ah. Stop! Hata kama upo ovyo, matera na matenda na basi ai oh ai tabasamu pale, hata kama matera na matenda ni DULLY SYKES. Maliza na misifa kwenye raga mina tisha ila nakaja kokote ninawakilisha ai ninapewa ai tena bila shaida wananipa hai. Ninaposema hai namaanisha hai. Masala na nyumba ninataka furahi, wengine wanadai eti mimi sifai, eti wanasema Dully mimi najidai, ama kweli ng'ombe wa masikini azai. Hata hivyo mimi bado ninawa na ninapopigwa handsome na mume sikai na kwenda kuicheza wala misioni shy. Kendi Kelly skola lola sai mademu wa kibongo wote wananipa hai yo hai baby say Ela na madem na nyumba say hi yo. Masela na madem na nyumba say I say hi baby say hi. Masela na madem na nyumba say hi yo hi baby say. Kabla sijaiba walininyima hai, sasa ninaiba wote wananipa hai. Katika kambi yetu nafikia fai, tutampa kipigo mpaka mwisho wa zirai. Alo biligeti kumbuka na kudai ile bilioni 10 ina masilahi. Kimwona bencha utite makai, wabebesa yangu wailete usabei. Ukipenda wewe nite mzee wa mikasi, tambulishe demu wako wewe udeni nusu. Jaribu siku moja ili ulipe kesi. Kwenye 18 waga mimi ni mikosi. Napolenga kitu siku zote misikosi. Napopiga hai, namaanisha hai. Mademu wa bongo wote wananipa hai oh hai ABC. Naomba taba. Masela na mademu na nyumba say hai oh hai ABC. Masela na mademu na nyumba say hai oh hai ABC. Masela na madem na nyumba say hai oh hai ABC. Masela na madem na nyumba. Doze doze doze. Pacha, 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 pacha. Say hi. ABC. Simoni pacha, Simoni pacha. Mama, hi baby say. Ah. Hata kama upo. Masela na madem na nyumba say hi yo. Baby say. Hata kama upo ovyo. Mama, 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 mama. Masela na madem na nyumba say. Apa pepe pepe pipi, apa pepe pepe. Yeah, yeah, yeah. Yeah,
Naomba na masambalo na kulipa haya na kama uko hovyo punguza ni shai.
Yeah.
Naomba na masambalo na kulipa haya na kama uko hovyo punguza ni shai.
Masera na matenda na nyumba ze hai oh. Shukran, asanteni sana, asanteni sana. Tunaendelea mbele. Bazo bazo bazo. Mtoto wa huru. Hii nataka tuimbe wote hii. Hii tunaimba wote hii. Salome juu ya kaburi lako nalia.
Kilio nakisikia,
Dakika za mwisho mpenzi wangu najutia.
kosa nilokufanyia.
Sisikii. Salome juu ya kaburi lako nalia.
Kilio nakisikia,
Dakika za mwisho mpenzi wangu najutia.
kosa nilokufanyia.
Salome juu ya kaburi lako nalia.
Kilio nakisikia,
Dakika za mwisho mpenzi wangu najutia.
kosa nilokufanyia.
Salome, Salome, Salome.
Kilio nakisikia,
Dakika za mwisho mpenzi wangu najutia. Mike, Mike. Siku ya kwanza nilikutana, akili iliruka na kupata, sikuamini kama ningekutana. Hilo la kwanza naomba unie, nikakutongoza ukanikubalia, ulijipa moyo tena mia, umekushapata bwana hata kumbe nilikuona kama dema kusu. Miezi 7 mbele iliende na mapenzi kwako yakapungua, kumbe ulikuwa na mimba ya kujifungua miezi yote hiyo wala hukunia. Ulijua lazima nitaisagia, na ndiyo ndoto yangu hiyo ilikuwa. Na ulipojaribu mimi kuniambia katukatu, nami nikakukatalia. Salome mpenzi wangu kwa uoga wangu mimi nikakwambia tuonane siku inayofuatia. Kwa unyonge Salome ukai twende. Salome juu ya kaburi lako nalia, dakika za mwisho mpenzi wangu najutia. Salome juu ya kaburi lako nalia, dakika za mwisho mpenzi wangu najutia. Siku ya pili tena ilipofikia, asubuhi mapema mimi nikakimbia, nikakimbia na kuelekea Mbeya. Huku nyuma Salome uliningo, saa dakika sekunde zilipotea, ulichoka penzi kwa kuningojea, ikakubidi uje kuniulizia, ila la wakasema Dully ameshakimbia. Salome mpenzi wangu ulinyongonyea, hazikupita dakika ukazimia, ndoo za maji tatu wakakumwagia, ndipo hapo fahamu zikakurudia, ulilia mwishowe mpaka kujutia, ulijuta kwa nini ulinikubalia. Ulirudi nyumbani kwenu unalia, hadi chumbani kwako ukajifungia. Salome mpenzi wangu kaandika barua, msimfunge Dully mimi najiua. Dakika 5 mbele zilipowadia, pole pole kitanzi ukajifungia, ukajinyonga na kuiaga dunia. Nisamee Salome leo najutia, ukajinyonga na kuiaga dunia. Nisamee leo najutia Salome. Dakika za mwisho mpenzi wangu najutia. Salome, Salome, Salome. We Salome, we. Salome, Salome, Salome. Dakika za mwisho mpenzi wangu najutia. Salome, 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 Salome mama, hey. Ah. Salome, sasa Salome, Salome. Dakika za mwisho mpenzi wangu najutia.
Tuko sawa? Tuko sawa?
Inaisha kama saa 6 hivi, nikimaliza nitakuja. Ah, peace brother. Kunywa bia. Kunywa bia kuletee.
Eh bwana, huu wimbo unaitwa Consolata Simbila. Naomba musikie kwa makini. Kuna vyuma vinateswa na mapenzi. Usisikie. Kuna vyuma vinateswa na mapenzi. Consolata Simbila, mama wa zamani, mke wangu wa zamani amechukuliwa na mtu mwingine. Sasa hivi naishi single. Sina wa kunitetea, sina joto, nabaki na ubaridi kwa ajili ya Consolata Simbila. Amebebwa akapelekwa Kongo, kaolewa na tajiri, kaniacha Dully Sykes nikiwa mwenyewe. Nikampigia hichi kibao. Hivi kwa nini Konso? Nimefanya kosa gani mimi? Mapenzi yetu ya zamani, hani kwani pesa kitu gani? Hivi kwa nini Konso? Nimefanya kosa gani mimi? Mapenzi yetu ya zamani, hani kwani
pesa kitu gani?
Utanifanya mimi nilie, na machozi yanitoke. Wewe wapi mimi nikimbie, bali nielekee ili machungu yanitoke. Utanifanya mimi nilie, na machungu yanitoke. Wapi mimi nikimbie, bali nielekee ili machungu yanitoke. Wewe haiwezekani uniache mie kisa mali alafu kumbuka Konso we na mie tumetoka mbali Haiwezekani,
tangia enzi za shule. haiwezekani uniache mie kisa mali alafu olewe na yule. Kumbuka Konso we na mie tumetoka mbali tangia enzi za shule.
Doze. Hivi kwa nini Konso? Nimefanya kosa gani mimi? Mapenzi yetu ya zamani, hani
kwani pesa kitu gani?
Hivi kwa nini Consolata Simbila? Nimefanya kosa gani mimi? Mapenzi yetu ya zamani, hani
kwani pesa kitu gani?
Ulinifanya mimi nilie, na machozi yanitoke. Wewe wapi mimi nikimbie, bali nielekee ili machungu yanitoke. Ukanifanya mimi nilie, na machozi yanitoke. Wapi mimi nikimbie, bali nielekee ili machungu yanitoke. Haiwezekani uniache
kisa mali alafu olewe na yule. Kumbuka Konso we na mie tumetoka mbali tangia enzi za shule.
Haiwezekani mama,
haiwezekani uniache mie kisa mali alafu olewe na yule.
Consolata Simbila,
Kumbuka Konso we na mie tumetoka mbali tangia enzi za shule.
Yalopita yamepita mama, gange yajayo miaka 9 imepita sasa.
Consolata Simbila.
Yalopita yamepita mama, gange yajayo miaka 19 imepita sasa.
Consolata Simbila.
Yalopita yamepita mama, gange yajayo na miaka 9 imepita sasa.
Consolata Simbila.
Hivi kwa nini Konso? Nimefanya kosa gani mimi? Mapenzi yetu Ya zamani. Kwani pesa kitu gani? Hivi kwa nini Consolata nimefanya kosa gani mimi? Mapenzi yetu ya zamani. Kwani pesa kitu gani? Hujanifanya nini mie? Na machozi yanitoke wewe, wapi mimi nikimbie, bali nielekee ili machungu yanitoke. Tutajifanya vipi? Wapi mimi nikimbie, bali nielekee ili machungu yanitoke. Oh, haiwezekani uniache. Kumbuka kosa na mie
Tumetoka mbali, tangia enzi za shule.
Consolata Sibila.
Haiwezekani uniache mie kisamani, alafu olewe na yule.
Consolata Sibila.
Kumbuka Konsola na mie tumetoka mbali, tangia enzi za shule.
Johnson Lukasa. Rasa. Kachora, kachora, kachora. Mzee wa digidigi. Nakaya. Dada Eli. Banana Zoro, Banana Zoro. We, presidenti, presidenti. We, tompo, tompo, tompo. Tompo, tompo, tompo. We. Wayo, wayo. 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 Ah, wayo, wayo. Navyosema malaya eti wanamchakaza, amechoka ile mbaya, mwenzenu ananiliwaza, napata upepo wa Ulaya, mstake kunikwaza, zamani abrrr sha we mwana gwenjagala yono abalala bandekeyo omulungi gwesibyeyo tewali alimundesa yono we mwana gwenjagala yono abalala bandeke omulungi gwesibyeyo we mwana gwenjagala yo omulungi gwesibyeyo omwana gwenjagala omulungi gwesibye.
Omwana gwenjagala omulungi gwesiimye. Doze doze doze. Hichi Kiganda nachoimba aliniandikia Jose Chameleone. Sijui ni nini, ila ni maneno ya mapenzi. Lakini mimi na Uganda kidogo, bibi yangu mzaa baba, dadangu Eli huyu hapa. Bibi yetu mmoja Mganda. Yeye bibi kwa mama, mimi bibi kwa baba. Kwa hiyo huyu ni dadangu anaitwa da Eli. Eli Idi. Kama mnamjua Dagma, huyu ndo dadake mkubwa sasa. Kwa hiyo bibi yetu sisi Mganda, ila sijui Kiganda. Na hichi nilichoimba hapa sijui ni nini. Ila Chameleone kaniambia ni maneno ya mapenzi. Tuendelee hivyo hivyo. Nanishangaza navyosema malaya, eti wanamchakaza, amechoka ile mbaya, mwenzenu wananiliwaza, kapata upepo wa Ulaya, mstaki kunikwaza na maneno shobomso haya, we mwana gwenjagalayo abalala bandege ono omulungi gwesiimye yono tewali alimundeza yono mama we mwana gwenjagala omulungi gwesiimye tewali alimundeza yono we mwana gwenjagala yono abalala bandeke yono omulungi gwesiimye yono tewali alimundeza yono we mwana gwenjagala yono abalala bandeke yono omulungi gwesiimye yono tewali alimu. You're my sweet, sweet love, sweet, sweet lover. Unarudi, natogana kote, unarudi hapa. You're my sweet, sweet love, lover. Unarudi hapa, unanipaka yote haubakishi, unanipa raha zote za dunia, zote nazipata hapa. We mwana gwenjagala yo, abalala bandeke yono, omulungi gwesiimye yono, tewali alimundeza yono, mama, we mwana gwenjagala, omulungi gwesiimye yono. Nanishangaza navyosema malaya, eti wanamchakaza, amechoka ile mbaya, mwenzenu wananiliwaza, kapata upepo wa Ulaya, sitake kunikwaza na maneno shobomso haya, we mwana gwenjagala omulungi gwesiimye we mwana gwenjagala yono, omulungi gwesiimye. Washa, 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 washa. Twende, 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 twende. Ragaga. Ragaga.
And I say smooth, ila nganganga, haikatiki kwa gesi wala kwa panga, I say booze, waganga. She call me Mr. Bombastic, semi fantastic. Ibidi papa, Mr. Low, low, romantic, semi fantastic. Ibidi papa, Mr. Low, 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 low. Bonga, bonga, bonga. Ina shime kubwa sana kama bombadia. Bomba, bomba, bomba. Inapenya. Ina this smooth, ila nganganga, haikatiki kwa kesi wala kwa panga, I say boots. Wabanga, anakatisha kwa kesi ya ganga, I say smooth, ila nganganga. Vijita, nikipita, kidita, napita mama, basi nipe na vijita, kidita, nikipiga kelele, nikipake mafuta. Romantic, semi fantastic, libidi papa, Mr. Low, low, romantic. Libidi papa, bombastic. Libidi papa, Mr. Roma. Why boba, why boba, Allah boba. Hii mashine kubwa sana kama bombadia. Boba, why boba, why boba. Ila bei ya boda boda baba soda. She call me Mr. Bombastic, semi fantastic. Ibidi papa, Mr. Low, low, romantic, semi fantastic. Ibidi papa, Mr. Low. Baba Galora Kinasha. Ale shikide mama sema shikide. Shikide, shikide, shikide. Shikide, shikide, sema shikide. Shikide, shikide, shikide. Ale shikide mama sema shikide. Shikide, shikide, shikide. Shikide, shikide, sema shikide. Ale shikide, shikide. Ale shikide mama sema shikide. Shikide, shikide, shikide. Shikide, shikide, sema shikide. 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 Salam, ndugu marafiki Dar es Salaam. Na kila gode wese kajado manake do pata. Hata kwa hapa kiti bila dem. Tucheze kwa pamoja saka tukitake nipe ham. Na mimi nisikie mwanadamu. Nifanye kukubeba mambo ya Mungu kile au kam. Hataki hata kunipa salamu. Basi twende flow tukacheze. Wale shikide mama sema shikide. Shikide, shikide, shikide. Shikide, shikide, sema shikide. Shikide, shikide, shikide. Wale shikide mama sema shikide. Shikide, shikide, shikide. Shikide, shikide, sema shikide. Shikide, shikide, shikide. Wale shikide mama sema shikide. Shikide, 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 shikide. Ah, shikide, shikide, shikide. Kiboya kwetu. Shikide.
Thank you. Thank you. Usione na kusumbua, usione na kusumbua. Yale mapenzi ulionipa ndo yafanya na kusumbua. Naomba nihurumie, unanitesa. Kwangu ndo kwanifanya niwe fala kwako kabisa. Siwasikii, nataka niwasikie mkiimba. Nataka kuwasikia mkiimba. Nataka kusikia mkiimba. Usione na kusumbua, yale mapenzi ulionipa ndo yafanya na kusumbua. Naomba nihurumie, unanitesa. Kupenda kwangu ndo kwanifanya niwe fala bwege kabisa. Siwezi kuvumilia, utaniua. Kosa langu ni la ajabu, duniani sijapata ona. Usishangae nalia, waninyanyasa we. Na kosa langu kosa gani? Kukupenda sio makosa. Tuimbe wote. La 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 la. Tuimbe tusikie. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sikioni kupenda, kukupenda. Mwenyezi Mungu kanionyesha na wewe ndio malaika wangu. Nishike japo mkono, twende pamoja. Popote pale utapokwenda, nipo radhi na mimi nakwenda. Mimi nafosi mapenzi ili unipende. Unasema ninakuboa, sipendezi kuwa na wewe. Nakuletea maua wayachoma moto. Wanihukumu bila makosa, tafadhali nifikirie. Tuimbe la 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 la, twende la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tunarudia tena mwanzo, tuanze mwanzo, tuanze mwanzo. Bazo. Usione na kusumbua, yale mapenzi uli. Turudie, nataka kusikia unaimba. Naomba keyboard peke yake. Hii ndio wimbo pendwa, mnajua ndio wimbo pendwa kati ya ngoma kali zinazopendwa, hii na mojawapo sasa hivi, kwa sababu umekuja kurevamp. Nimerekodi miaka 17 nyuma, lakini umekuja kuwa mpya tena. Kwa hiyo naomba tuimbe. Usione na kusumbua, yale mapenzi ulionipa ndo yafanya na kusumbua. Naomba nihurumie, kupenda kwangu ndo kwanifanya niwe fala bwege kabisa. Siwezi kuvumilia,
Twende hapo sasa. La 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 la. La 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 la. Shinase. Usibisi. La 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 la. Nataka kusikia. Siwezi juta kupenda, kukupenda. Mwenyezi Mungu kanionyesha na wewe ndio malaika wangu. Nishike japo mkono na machungu yanikage wewe, kwake mimi nikimbie hadi nilegee, ili machungu yanitoke. Utanifanya Consolata Sibila mama, haiwezekani uniache. Miaka iliyopita mama, tugange yajayo. Miaka 9 imepita mama, Consolata Sibila. Yalopita yamepita mama, tugange yajayo. Miaka 9 imepita mama, yalopita yamepita mama, tugange yajayo. Miaka 9 imepita mama, yalopita yamepita, tugange yajayo. Miaka 9 imepita sasa. Shukrani, asanteni sana. Na wewe tumefika, lakini naomba sebene. Baba, nataka sebene. Umenipata, nimekupata, tumepatana. Umenipata, nimekupata, tumepatana. Aye, tumepatana. Lelelele. Aye, aye, aye. Umenipata, nimekupata, tumepatana. Umenipata, nimekupata, tumepatana. Nimekupata, nimekupata, tumepatana. Duli sexy chief, duli sexy dume la baba lao, baba lao, baba lao, baba lao, baba lao, baba lao. Dume la mete. Umenipata, nimekupata, tumepatana. Umenipata, nimekupata, tumekupata. Asanteni sana, nawapenda. Shukran sana.
Tutakuwa pamoja tena inshallah.